Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Somo letu siku ya leo, andika namna hii: jinsi ya kutafuta ulichopoteza tokea kwenye mlango wa mzaliwa wa kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 na 23. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu, mzaliwa wa kwanza wangu. Mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia. Nao umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiye anenaye yeye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini nina neno, unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Watu wote tuseme amina. Andiko letu la kukumbuka linatoka Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na somo letu leo linasema jinsi ya kutafuta ulichopoteza tokea lango la mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza maana yake ni nini? Lango la mzaliwa wa kwanza maana yake ni mtangulizi katika mambo yote ya kiroho, katika mambo yote ya kimwili na katika mambo yote ya kiuchumi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Ongeza kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 hadi wa 30. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowaita tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili akawaita, na wale aliowaita akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Watu wote tuseme amina. Kwa tunaposema kutafuta ulichopoteza katika mlango wa mzaliwa wa kwanza, maana yake ni nini? Vitu ulivyopoteza kiroho vilipaswa kutangulia, havikutangulia. Vilipaswa kuwepo kimwili, havipo. Na vilipaswa kuwepo kiuchumi, havipo, ukawekewa vingine. Leo Mungu anataka uvitafute. Kuna vitu vya kiroho vilitakiwa vitangulie kwenye maisha yako, havikutangulia. Kuna vitu vya kimwili vilitakiwa vitangulie kwenye maisha yako, havikutangulia. Kuna vitu vya kiuchumi vilitakiwa vitangulie kwenye maisha yako, havikutangulia, vikatangulizwa vingine. Kwa lugha ya kutafuta, maana yake utafute ulichopoteza kutokea kwenye kona hiyo. Tumesoma habari za kanisa la Efeso. Ni lango la mzaliwa wa kwanza wa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa la Efeso ni mtangulizi wa vipindi 7 vya kanisa duniani. Kwa hiyo kanisa la Efeso ni lango la mzaliwa wa kwanza wa kanisa. Kwa wale wasomaji wa Biblia watafahamu, Yesu Kristo alipokuwa duniani katika mwili aliishi miaka 33. Miaka mitatu ya mwisho alianza kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Yesu alichokitambulisha duniani ni mfumo wa ufalme wa Mungu duniani. Tazama, maskani ya Mungu iko pamoja na wanadamu. Ndio maana akawaambia wanafunzi wake wanapoomba waseme, Baba yetu uliye mbinguni, Mathayo sura ya 6:9-11, ufalme wako uje. Kwa wale wanaosoma Biblia wanafahamu watu wa kwanza kuitwa Wakristo hawakuitwa kipindi cha Kristo, waliitwa baada ya Yesu kufufuka. Wakristo maana yake wafasi wa Kristo. Kwa hiyo Ukristo ni mfumo wa ufalme wa Mungu duniani. Kwa walipoona watu, haleluya, hawaombi kama Wayahudi, hawaombi kama Mafarisayo, hawaombi kama Masadukayo, wakasema hawa ni Wakristo. Kama sisi ni Wakristo, tumeketi na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kama Kristo ni lango la mzaliwa wa kwanza, na sisi ni lango la mzaliwa wa kwanza. Kama Kristo ni mtangulizi wa yote, na sisi ni watangulizi katika yote katika ulimwengu wa roho. Yohana 15:1-6. Kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akaaye ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Kwa yeye aliyempokea Yesu ameketi na Kristo alipo, na yeye ndiye Mkristo. Kwa Ukristo kama Ukristo sio dhehebu, bali ni mfumo wa ufalme wa Mungu duniani. Walipoona akina Petro akina Yohana, Matendo ya Mitume sura ile ya 3, wamemponya yule kiwete, wakamweka kiwete langoni ili akae mahali pale aombe sadaka langoni. Petro na Yohana saa ya kusali saa 9 wanaingia kwenye hekalu la Wayahudi, wakamkuta mtu kiwete kwenye lango. Unaweza ukawekwa langoni, ni kiwete kiroho, ni kiwete kimwili, ni kiwete kiuchumi, uko kwenye lango. Petro na Yohana wakamwambia yule kiwete, hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Biblia inasema yule kiwete akawatazama akitarajia watampa ndururu, watampa fedha. Wakamwambia, ndugu kiwete, sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Yule kiwete akaupokea mfumo unaitwa jina la Yesu Kristo. Kiwete akashangaa, na wale ambao walikuwa wako ndani ya hekalu bila mfumo wakamshangaa kiwete. Wakamshangaa kiwete, wakajiuliza imekuwaje kiwete? Wengine wakaenda kwenye mlango kwenda kuchungulia, hawakumkuta. Kuna watu wanafahamu wewe utoboi, nataka nikuambie unakwenda kutoboa kwa jina la Yesu. Kuna watu wanafahamu wewe uvuki, nasema unavuka kwa jina la Yesu. Wakaenda kuchungulia mlangoni, hawakumkuta, wakarudi. Akawaambia ni mimi. Wakamuuliza kilichotokea, akawaeleza kilichotokea. Na tukiondoka kwenye ibada hii tunaondoka na ushuhuda kwenda kuwaeleza kilichotokea. Kwa lango la ufalme wa Mungu limebeba mfumo wa kiroho wa kusaidia, ambalo ni lango la mzaliwa wa kwanza, limebeba mfumo wa ufalme wa Mungu wa kusaidia. Kanisa hili la Efeso limeanza baada ya kufufuka kwa Yesu mwaka 33 mpaka mwaka 100 baada ya Kristo. Linaitwa kanisa la kipindi cha mitume. Limeanza baada ya kufufuka, baada ya siku ya Pentekoste. Kwa kanisa hili ni limbuko. Kanisa hili ni lango la mzaliwa wa kwanza. Kanisa hili ni mtangulizi wa vipindi saba vya kanisa. Kwa kanisa hili liko maeneo ya Uturuki. Zamani zile iliitwa Asia ndogo ama Asia Minor. Mwanzilishi wa kanisa hili ni Yohana Mtakatifu aliyeandika Injili ya Yohana Mtakatifu na kitabu cha Ufunuo na nyaraka za Yohana. Kwa kanisa hili linawakilisha kipindi cha kwanza cha kanisa ambacho kinaitwa kipindi cha kanisa la mitume. Kwa wale ambao wamefuatilia na ambao hawajawahi kufuatilia, kuna vipindi saba vya kanisa. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha kanisa la mitume, kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100, kinawakilishwa na kanisa la Efeso. Baada ya hili kanisa likaja kanisa la Smyrna mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 313. Ili kanisa la Smyrna linawakilisha kipindi cha pili cha kanisa, kinaitwa kipindi cha mateso ya kanisa. Kipindi cha mateso ya kanisa kimedumu miaka 213. Ndo kipindi mitume wote waliuawa isipokuwa Yohana Mtakatifu, ndiye aliyekufa kifo cha kawaida. Kipindi cha tatu cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Pergamo. Ni kipindi ambacho kimeanza mwaka 313 mpaka mwaka 590, kinawakilisha kipindi cha upagani wa kanisa, church history. Kipindi cha nne cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Thiatira. Kilikuwepo mwaka 590 mpaka mwaka 1500 baada ya Kristo. Kipindi hiki kinaitwa kipindi cha maovu ya kanisa. Kipindi cha tano cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Sardi, kinaitwa kipindi cha matengenezo ya kanisa, kilikuwepo mwaka 1500 mpaka mwaka 1700. Kipindi cha sita cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Philadelphia, lilikuwepo mwaka 1700 mpaka mwaka 1900 baada ya Kristo, kinawakilisha kipindi cha umisheni wa kanisa. Kipindi cha mwisho nilikifundisha wiki iliyopita kinawakilishwa na kanisa la Laodikia. Hiki ni kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, si moto si baridi. Kimeanza mwaka 1900 mpaka leo kanisa tulionalo si moto si baridi. Kanisa hili la Efeso lilipoteza upendo wake wa kwanza. Kwa lugha ya Kibiblia lilipoteza Mungu, maana yake Mungu ni pendo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 13 anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, mimi ni sawasawa na shaba iliayo upatu uvumao. Kwa Bwana mahali pale anaeleza upendo wa agape, upendo wa kimungu ndani ya mtu. Kwa kanisa hili likapoteza upendo, maana yake likampoteza Mungu ndani. Kanisa hili nimelitembelea, liko maeneo ya Efeso, na kuna eneo moja kwenye milima ya Biribiri kule ndiko nyumba ya Bikira Mariam alikoishi. Mariam alikabidhiwa kwa Yohana pale msalabani, na Yesu anambia, mama tazama mwana, na mwana tazama mwanao. Biblia inasema tangu siku ile Yohana akamchukua akaenda kukaa naye nyumbani kwake. Wapi? Efeso. Kwa maeneo haya huwa tunayatembelea, na mwaka huu tutakwenda maeneo hayo. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa hapa tunaposema lango, unaweza ukaliona kanisa la Efeso kama lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa lugha ya ile ile, mzaliwa wa kwanza ni mtangulizi. Kwa Biblia tumesoma Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 na 23. Bwana akamwambia Musa, wewe Musa, nenda akamwambie Farao. Kwa nini amwambie Farao? Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa Musa alikwenda kumwambia Farao ili Farao aamini ama asiamini, lakini amesikia. Farao sio mtu, Farao ni mfumo wa utawala wa watu wa Misri unaitwa Farao. Farao sio mtu, Farao ni lango la mzaliwa wa kwanza anayetawala taifa la Misri. Farao ni mfumo wa kiroho unaotawala taifa la Misri. Farao ni mfumo wa kimwili unaotawala taifa la Misri. Farao ni mfumo wa kiuchumi unaotawala taifa la Misri. Farao sio mtu, Farao ni mfumo wa lango la mzaliwa wa kwanza wa taifa la Misri. Kutoka 12. Kutoka 12:29. Biblia inasema hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi, kiti cha utawala, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. 30. Farao akaondoka usiku huo, yeye na watumishi wake na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Aroni usiku, akasema, ondokeni, tokeni kati ya watu wangu, nyinyi wana wa Israeli, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu, ng'ombe zenu kama mlivyosema, nendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Wamisri wanatafsiri kilichotokea. Maisha ya Wamisri yalikuwa ndani ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza alipokufa, mechi ikaisha, kwamba tumebaki hatuna mbele, hatuna nyuma, hatuna uchumi, hatuna ndoa, hatuna furaha, hatuna amani, kwa sababu kiti kimepigwa. Watu hawa wanasema tumekwisha kufa wote. Maana yake maisha yao yalikuwa ndani ya mzaliwa wa kwanza aliyekufa. Ndio maana kuna mtu anaishi lakini kafa kwa sababu babu yake, mama yake, bibi yake, nyanya yake ambaye ni kiti kafa. Kwa inabidi usiku alale makaburini, mchana aamkie Tanzania. Ana jina la kuwa hai lakini amekufa. Kwa hawa wanasema mfumo wetu wa kumiliki. Kwa hawa wa Misri walielewa kilichotokea. Kwa lango la mzaliwa wa kwanza likifa, kinachokufa ni mfumo. Unaweza ukawa unaishi lakini huna lango. Unaweza ukawa unafanya biashara lakini huna lango. Unaweza ukawa duniani lakini huna lango. Mungu leo akupe lango. Farao sio mtu. Kwa Wamisri walikuwa ndani ya Farao. Alipokufa mzaliwa wa kwanza ambaye ndiyo sadaka inayoshikilia lango la Misri, Mungu akalipiga. Alipiga sadaka. Watu wakajiona wako uchi. Ndio maana wanasema tumeshakufa. Ni sawa sana na Adamu alivyopoteza Mungu, alijiona yuko uchi, lakini yuko Edeni. Kwa hawa wanasema tumekufa, manake kilichokufa ni mfumo. Mfumo uliokuwa umewashikilia watu wa Misri wakiwemo na wana wa Israeli kufa. Biblia inasema wana wa Israeli wakatapikwa na ule mfumo, wakaanza kuambia ondokeni, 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 hatuwataki, ondokeni, chukueni na hela zenu na chenji, chukua, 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 kwa sababu sasa hawashikiliwi tena kwenye mfumo. Na jioni ya leo ndivyo itakavyotokea. Narudia, waliokushikilia leo wanakufukuza. Si kwa sababu hawakupendi, ni kwa sababu sasa umilikiwi tena na miungu. Kuna watu walinufaika kupitia wewe, nakwambia leo hawatanufaika tena kupitia wewe. Bwana anamwambia Musa, kamwambie Farao, kawaambie mfumo, wewe Farao umeshikilia mwanangu. Lini alimshikilia mwanae? Bwana anasema Israeli ni mwanangu, mzaliwa wangu wa kwanza. Israeli sio mtu, Israeli ni mfumo. Israeli ni mfumo unaotawala ulimwengu wa roho wa wana wa Israeli. Israeli sio mtu, Israeli ni mfumo unaitwa Israeli, unaotawala uzao wa Ibrahim, uzao wa Isaka na uzao wa Yakobo unaitwa Israeli. Kabla ya Israeli kuwa mfumo, ulikuwa unaitwa Yakobo. Bwana akamwambia Yakobo, tangu sasa hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Mfumo huu unaoitwa Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza kiroho wa makabila 12. Ni lango la mzaliwa wa kwanza kiroho wa makabila 12 yanayounda taifa la Israeli, ambao ni wana 12 wa mzee Yakobo. Ndani ya mfumo unaoitwa Israeli kuna makabila 12. Kwa Bwana alipokuwa anakwenda kuokoa kilichopotea, kutafuta kilichopotea, hakutafuta makabila 12, alitafuta mlango. Kwa akasema, nenda kamwambie Farao, Israeli ni mwanangu, sio wanangu, mwanangu, mwanangu, sio wanangu. Kumbuka ni wengi ndani ya mmoja. Kwa Bwana akamwambia Musa, mwambie tena Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, sio wazaliwa wangu wa kwanza. Kwa ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna wazaliwa wa kwanza. Kwa kabila ni lango tokea kwenye lango la Israeli. Ndio maana wakati wa kutamka baraka ilitamkwa baraka kwenye lango la Israeli. Wana 12 wa Yakobo walipoteza mlango wa mzaliwa wa kwanza. Wana wa Israeli walipomuuza Yusufu, waliuza lango la Israeli. Yusufu ni mtoto wa 8, lakini yeye anapokea haki ya kiagano ya kuwa lango la mzaliwa wa kwanza. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Rubeni mzaliwa wa kwanza wa mzee Yakobo akahukumiwa kwa sababu alipanda kitanda cha baba yake, akakosa nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Hiyo haki ya uzaliwa wa kwanza akapewa Yusufu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5, Ramatakasakaramash. Biblia inasema Ruben ni mzaliwa wa kwanza, lakini haki ya uzaliwa wa kwanza amepewa Yusufu.
Kwa mzaliwa wa kwanza si lazima awe kifungua mimba. Mzaliwa wa kwanza ni yule ambaye Mungu anamhesabia haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Haki ya mzaliwa wa kwanza si lazima iwe kwa mtoto wa kwanza. Inaweza kuwa kwako hata kama ni mtoto wa 12, kwa sababu umethibitika katika haki. Walipokuwa wanamuuza Yusuf, kaka zake, ndugu zake wote walifahamu kwamba huyu ni lango, wakampiga bei. Mwanzo sura ya 37. Yusuf akaota ndoto, Yusuf akaona maono kwamba yeye ni lango la familia. Baba yake akaelewa, mama yake akaelewa, na ndugu zake wakaelewa. Baba yake anaweza akawa anakuelewa, ndugu zako anaweza akawa anakuelewa, lakini uamuzi wa kupita kwenye lango wanao wao wenyewe. Nenda kamwambie Farao, kama anadhani kwamba analo lango, na mtangazia leo, Israeli ndiyo lango langu la mzaliwa wa kwanza. Kamwambie Farao. Farao aliambiwa. Farao aliambiwa na akakataa. Miaka 30 amekataa, amedinda, amekataa, anasema hapa hapiti mtu. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, Mwanzo sura ya 15, anamwambia Ibrahim, uzao wako utakaa katika nchi sio yake miaka 400. Lakini Israeli siku wanatoka ni mwaka wa 430. 30 imetoka wapi? Farao aligoma kuachia lango. Farao aligoma kuachia lango. Akaweka mizimu ya kila aina, akaweka uchawi wa kila aina, akaweka matambiko ya kila aina kuhakikisha Israeli hatoki. Lakini nataka nikwambie, by power, by force walitoka. Mwanzo 15 Mungu anasema miaka 400. Kutoka 12 wametoka mwaka wa 430. Nyongeza 30 imetoka wapi? Ni ya mapambano ya kiroho. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9 anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipinga, wako kwenye mlango na troti. Unataka kwenda wanasema hendi, unataka kufuga wanasema afugi, unataka kuzaa wanasema zai, unataka kuolewa wanasema hendi mtu, unataka kujenga wanasema jengi. Lakini nataka nikwambie, washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Hata wakupinge tutapingana nao. Tumepewa mamlaka katika jina la Yesu. Saa ya vita, pambana. Rango kuna kupinga yuko rangoni. Wakorinto wa kwanza 16:9, nimefunguliwa mlango mkubwa tangu niokoke, lakini wako wengi wanipingao. Unapopingwa na we pingana na wanaokupinga. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, bonde la magomvi, bonde la mazuio, Mungu anasema gongo langu na fimbo yangu vitakufariji. Na jioni ya leo nimeleta faraja kwako. Hata kama amesema wewe ni mzaliwa wa kwanza upite, inasema by power by force utapita. Kamwambie Farao, kasikia. Kutoka sura ya 4 anaambiwa yule unayemzuia ana nguvu. Rango, vita vya kiroho siku zote upiganwa rangoni. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13, kwenye lango la mji. Bwana akanionyesha kwenye lango la mji wako watu 25 wanaoroga wakiongozwa na Pelatia mwana wa Benaya. Bwana anasema nenda kaiambie Yerusalemu, kwenye lango lako kuna uchawi, kwenye lango lako kuna uganga, kwenye lango lako kuna mazuio yamewekwa kwenye mlango. Kila anayepita wanasema aingie ndani ya mji, mji uwe nyama yawe sufuria. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Uchawi unawekwa langoni. Wanaweka uchawi kwenye lango la familia, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la kilimo, kwenye lango la ufugaji. Wanaweka ndumba, anayepita asifuge, asifanikiwe kwenye mlango. Kwa sadaka za kuzuia malango uwekwa langoni. Lango mnalopitia kama ukoo, kama kabila, kama familia, kama watu wa Mungu, wanaweka uchawi kwenye lango. Wakipita hawa wasifanikiwe. Pelatia mwana wa Benaya akaenda kwenye lango akaweka uchawi.
Nenda Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Wakati Israeli wanavuka kuelekea nchi ya ahadi, nchi ijayo maziwa na asali, walipofika kwenye lango la mji wa Moab wakakuta sadaka inaitwa chakula. Yule mfalme Baraki na mganga wa kienyeji Baramu wakaazimia kuweka zuio, kufunga mlango. Walipojaribu kuroga ikashindikana, wakaweka kushoto ikashindikana. Baramu akamwambia hawa hawezi kuwapata, hawa walishe chakula. Wana wa Israeli walikwenda Misri kufuata chakula. Mwanzo 46. Waliingia utumwani kwa chakula, na siku wanatoka utumwani Mungu aliwadai chakula. Pasaka ni chakula. Pasaka sio sikukuu. Kabla ya kuwa sikukuu ni sadaka iliyobeba chakula na damu. Mwanzo 37, rudi. Wakati wanamuuza Yusuf waliketi wakala chakula. Wakati wanakula wakapata ufunuo wa kumuuza Yusufu Misri. Mwanzo 37 mstari wa 25. Biblia inasema nao wakakaa kitako kula chakula, wakasemezana wao kwa wao, wakasema bwana ndoto yule anakuja, maana yake lango lile linakuja, tuliue tulifishe. Mwanzo 37:19. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, haya twende tukamue, tutaona zitakuwaje ndoto zake. Kwa ndoto maana yake maono, ndoto maana yake mipango, ndoto maana yake kesho, ndoto maana yake tarajio la Israeli lilikuwa ndani ya Yusufu, wakaliua. Kuna watu wanafahamu ulichokibeba. Kuna watu wanajua wewe unakoelekea ni pakubwa. Ili usielekee kule, wanaua mipango yako, wanavuruga mipango yako. Kilo kipanga wanavuruga, kilo kipanga wanavuruga. Nataka nikwambie, wakuvurugao leo tunawavuruga. Ulipanga kusoma wakavuruga, ukapanga biashara wakaivuruga, ukapanga kujenga wakavuruga, ukapanga kuolewa wakavuruga, ukapanga kuoa wakavuruga. Leo waliokuvuruga watavurugikiwa. Nasema wale waliokuvuruga wawe ni wachawi, wanaruka na ungo, wanaruka na paka, wanaruka na fisi. Nasema aliyekuvurugia leo tunamvuruga. Wakasema tutaona, wakakaa pembeni kuangalia. Kuna watu wamekaa pembeni wanakuangalia kwa macho ya chati. Leo ninawaambia wafumbue macho yao. Yule waliyemchoma wanakwenda kumuona, amekwisha inuliwa, amekwisha fufuka. Wanaanza kuhangaika kwamba nendeni jamani, mkatangaza hajafufuka. Wale wakasema hapana, amefufuka. Shetani anaogopa mwisho wako, haogopi mwanzo wako. Kama kuanza ulishaanza safari hii, haimuogopeshi shetani. Hofu ya shetani usifike kwenye hatima yako. Na jioni ya leo lango la hatima yako linakwenda kufunguka. Kilichomsumbua Farao sio miaka ya wana wa Israeli waliokaa kutoka. Nani atalima mashamba? Nani atatuingizia hela? Nani atatukamulia ng'ombe? Nani atafeka majani? Nani atatulimia mashamba? Nani, nani, nani? Ndiyo shida. Na mimi nakwambia leo, kuna watu walitaka huo nakamua ng'ombe wakati unywe maziwa. Wanataka ulime mashamba, wao wanakula. Nataka nikueleze leo, maziwa yako hawatakunywa, ng'ombe wako hawatakamua. Leo tunaondoka na kila kitu na package ambayo Mungu ameipanga. Wewe ni lango la mzaliwa wa kwanza. Hautashikwa na Farao, hautashikwa na waganga, hautashikwa na wachawi, hautashikwa na kuzimu, hautashikwa na pepo. Walikushika jana, leo natangaza waliyemshika hawatamshika tena, waliyemmiliki hawatamiliki tena. Lango limefunguka, Atakayefunga. Kuna watu wanataka kuona leo, wataona Yesu Kristo akikutetea, wataona ndoa yako, wataona biashara yako, wataona watoto wako, wataona cheo chako, wataona mama uliyenyang'anywa taji ukirejeshewa taji, uliyenyang'anywa heshima ukirejeshewa heshima. Wanataka kuona ndoto zako zitakuwaje. Rika shakarama kosa karabakosh. Unataka kuwa nani? Andika. Biblia inasema andika ndoto zako na uzisome masikioni pa watu kama maji. Wanaotazama wajue, waelewe kwamba tuliye naye katikati yetu sio mtu wa kawaida. Andika ndoto zako wazijue. Yusufu hakuficha. Imani ni kuwa na hakika. Waibrania 11:1, uwe na uhakika unachokisema ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Wakati ndugu zake wanamuoji Yusufu, wewe unaweza kutumiliki? Akasema ndio. Wanamwambia, wewe bwana mdogo, mtoto wa 8, unaweza kutumiliki sisi? Mkristo, nimekwambia Ukristo ni mfumo, sio dhehebu. Ni mfumo wa ufalme wa Mungu duniani. Maana yake katika Ukristo impossible is possible. Lisilowezekana kwenye kabila, kwenye ukoo, kwenye familia, kwa Mkristo aliyeokoka linawezekana. Wakamwambia Petro, tunamfahamu huyu ni kiwete, mmewezaje nyinyi na kwa jina gani mmetumia mpaka huyu akatembea? Petro anawaambia, mmemuua nyinyi wenyewe mkuu wa uzima, mkamkataa mkuu wa uzima, lakini kwa jina la mkuu wa uzima huyu kiwete ametiwa nguvu. Matendo ya Mitume sura ya 4. Kuna watu wanataka kufahamu we ni nani. Vita kupiganwa langoni, acha ipiganwe, lazima tupigane. Kwenye lango lako kuna nani? Anaweza kakaa kaka yako. Yusuf alikaa kaka yake, akasema na watafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Ndugu zake wakamuona tokea mbali, lango lile, wanamuelewa Yusuf, nguvu alizonazo, uwezo alionao wa kimungu, utumishi alionao. Wakamuona tokea mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake. Maana yake wakapanga kinyume, maana yake wakaazimia kinyume kwenye lango. Wanafahamu hili ni lango, lakini wanalifanyia kinyume nyume. Amebarikiwa mtu yule amtazamaye Yesu aliyekufa akafufuka. Lango wakati linazikwa lilivuliwa nguo, wakamweka barabarani kila mtu amuone. Alijifanya Mungu, sasa yuko wapi? Kuna watu wanakusema vibaya, wanakutangaza vibaya. Mungu leo anakuosha. Na leo Bwana anakwenda kuniosha, atakuosha hata wewe leo. Bwana ataonekana kwako. Usiwaogope wanaokuchimba kichini chini, tutawachimba kijuujuu. Wakamkamata Yusuf point kwenye lango, anakuja tu kwenye lango. Nimesema vita inapiganwa langoni. Wakati Yusuf anakuja, alipofika kabla hajapita, wakamtia makucha. Maana yake ndoto zako watu wanaziwahi before. Unazaa mtoto wanamdaka siku ametoka tumboni, tunataka kitovu, hujakaa sawa, tunataka nywele za kwanza, hujakaa sawa, mavi ya kwanza, tunataka kucha za kwanza. Shetani muuni mpaka na kucha. Wakasema yule anakuja, wanaiona mimba kwamba anayekwenda kuzaliwa ni wanawahi tumbo la mama wanakamata. Ndio maana Mungu alibariki tumbo la Mariam kabla Yesu hajazaliwa. Akamwambia, salamu Mariam, umejaa neema, na uzao wa tumbo lako, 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 na uzao wa tumbo lako. Leo unabarikiwa na umebarikiwa. Wakati wewe unasubiri ubebe mimba ndio ubariki mtoto, wenzako wanawahi matumbo. Kwa shetani anashindana kushika matumbo ya wanawake. Shetani anashindana kushika viuno vya mwanamume, ni lango.
la kuleta watoto duniani. Anawahi, anashika. Unazaa, unazaa hasara, unazaa hasara, unazaa fitina. Wanakamata lango. Israeli ni mwanangu, Israeli ni lango. Biblia inasema wakakaa wakala chakula. Kwa chakula kinawakilisha sadaka. Biblia inasema walipokula chakula, baadaye wakachinja mnyama, wakatwaa kanzu ya Yusufu. Mwanzo 37:31. Wakachinja mwanambuzi na kuchovya kanzu damu. Kwa maisha ya Yusufu ni kanzu. Ndio maana kanzu la Yesu waliligawana pale msalabani, kama mnakumbuka. Ndio maana Biblia inasema njoo ununue kwangu vazi. Kanzu, vazi, muonekano, appearance yako ndio kanzu. Kwa walipokamata kanzu, wanakamata maisha, wakayaweka kwenye damu, wakapeleka kanzu lenye damu. Kwa Yesu anasema njoni niwape mavazi yaliyochovywa kwenye damu ya mwana kondoo. Na hilo vazi limeandikwa jina asiyolijua mtu, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ndivyo Ufunuo inavyosema. Biblia inasema Ufunuo 19:13, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu ya jina lake, aitwa Neno la Mungu. Mstari wa 16, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kwa tendo la kumvua Yusufu vazi, walikuwa wanamvua maisha. Na Yesu Kristo amekurejeshea maisha. Adamu alipoteza maisha akajiona yuko uchi. Biblia inasema alipotenda dhambi akajiona yuko uchi, maana alipoteza vazi. Kwa vazi hapa aliwakilishi nguo, linawakilisha vazi la utukufu. Kwa mbinguni hatutaingia na makoti wala manini madela. Kwa tukifika mbinguni tulioshinda tutavishwa mavazi ama vazi limeandikwa pale. Kwa weka masanduku, weka nini, siku ya kufa tunakuzika na nguo moja na yenyewe naoza baada ya muda. Na kama itatokea Yesu anakuja kuchukua kanisa lake, kama hivi atokea nyakue, mwanangu, kuna watu watakuja kuanza kufukuza mitumba hapa, kwa sababu hakuna nguo hapa itaenda mbinguni, zote hizi zitabaki hapa, tutafanana naye. Kwa Yesu wakati anafuka hakufufuka na sanda. Sanda aliziacha kaburini, akafuka na vazi la utukufu, akafuka na vazi la utukufu. Na leo Bwana akuvishe vazi la utukufu ulilopoteza. Rejeshewa vazi, rejeshewa heshima, rejeshewa heshima, rejeshewa vazi, rejeshewa heshima, rejeshewa maisha. Maisha ni vazi. Kwa walipokuwa wanamvua vazi, ni imani ile kwamba huyu ana heshima kuliko sisi, tumnyang'anye heshima. Wakamuuza bila heshima, kumbe Mungu ana vazi lake amemvisha. Nenda Mwanzo 39, alipoingia gerezani, kwanza akauzwa kwa Potifa. Potifa alipomuona Yusufu akamuona ni wa thamani, akamfanya kuwa project manager. Wakati ndugu zake waoni, walioko nje wanaona. Lakini leo tuna watu wanalia, mchungaji hajaniona, mchungaji hajanisaidia, baba hajanisaidia, mjomba hajanisaidia. Leo nataka nikutie moyo, mchungaji anaweza asikusaidie, lakini Mungu leo akusaidie, Yesu leo akusaidie, baba yako hajakusaidia, baba wa mbinguni akusaidie, kaka yako hajakusaidia, kaka yetu mtangulizi Yesu Kristo akusaidie leo. Biblia inasema Potifa alipomuona Yusuf akasema hili jembe. Baadaye yaliyotokea, Yusuf akaenda gerezani. Biblia inasema alipoingia ndani ya gereza, Mungu akaingia naye gerezani. Kama wewe ni lango, popote utakapokwenda Bwana wa malango atakuwa pamoja na wewe. Ukiingia gerezani yuko na wewe, kwenye biashara yuko na wewe, kwenye kilimo yuko na wewe. We are not alone, tuko pamoja na Yesu. Wasiwasi wako nini dada mpaka unaacha maombi?
Yesu alipokwenda kwenye maombi, Luka 22:39 hadi 42, wanafunzi wake walilala, yeye hakulala. Ukifahamu kwamba we ni lango, acha wengine wategee ibada. Wewe endelea na ibada, endelea na utumishi, endelea na maombi, kwa sababu we ni lango, utawavusha wengi. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Mwanzo 41, Yusuf anafika kwenye lango la lango. Farao, nimekuambia ni lango. Farao sio mtu, Farao ni mfumo wa lango la Misri. Yusuf akafika kwenye lango la Farao. Farao alipoliona lango akasema, tupate wapi lango kama hili lenye Mungu ndani? Kwa Farao kama lango analiona lango. Baba, mama, watu wa kawaida wanaweza wasikuone, lakini wachawi na waganga wanajua yeye ni lango. Ndio maana unarogwa. Mtahani, wale waturutumbi, wale wachawi, wale wanyamanyamafu wanajua wewe ni lango, lazima wakushughulikie usiwe lango. Farao akamwambia Yusuf, kwa kuwa wewe ni lango, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Kwenye lango kuna akili ya kimungu na kuna hekima ya Mungu. Farao kama mfumo ulitegemea uchawi na uganga wa Misri, walikuwepo. Akasema waganga na wajua, wachawi na wajua, hakuna mwenye akili na hekima kama wewe. Akili yako itapimwa na hekima yako itapimwa. Wakati unapimwa, fahamu unapimwa. Usipige kelele, mchungaji na roho ya kukataliwa, unapimwa. Mchungaji wamemwaga majivu mlangoni, unapimwa. Mchungaji biashara yangu haiendi, unapimwa. Biblia inasema kila jaribu, kila jaribio ndani mwake kuna mlango wa kutokea. Huwezi kutoka kwenye tanuru bila kuingia kwenye tanuru. Farao akasema hakuna mwenye akili kama wewe, maana alimkompea. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Maana yake Farao akakabidhi mfumo wa lango la Misri kiroho, kiuchumi na kimwili ndani ya lango la taifa la Israeli. Kwa mataifa mawili yakakaa kwenye taifa moja. Kumbuka Yusuf ni mfumo wa taifa la Israeli. Kwa Yusufu hakuingia kama Yusufu, aliingia kama taifa. Akawa taifa ndani ya taifa. Na Mungu wakati anaenda kuokoa, alienda kuokoa taifa, hakwenda kuokoa mtu. Haujaenda msalabani, haujaokoka. Biblia inasema mpingeni shetani atawakimbia. Usipompinga anakaa. Kwa hili mlango usipitishe kisichofaa, lazima uweke kichujio. Ndio maana aliwaambia nendeni muweke damu kwenye mlango. Nitakapoiona damu nitawapitisha wenye damu. Wasiokuwa na damu hawapiti. Na kufikirisha tu. Kwa Farao akakubali kuishi na mfumo wa lango la Israeli. Farao akajua kwa sababu yeye ndiye mwenyeji atanufaika. Maana yake Mungu mwenyeji wa makabila anaweza akalipokea kanisa kama linakubali kukaa naye kwenye kijiji. Wakawapa na ardhi, wakajenga hospitali, wakajenga na shule na makanisa, na bado wakakaa na watu wanaoenda kanisani. Kasome kanisa la Pergamo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13 analiambia ukaapo ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Maanake kanisa lilikubali kukaa na shetani. Kuna makanisa ambayo yamekubali kukaa na mizimu. Na maana naongelea wewe unakubali, unasali usiku unaenda kunywa madawa. Unasali unavaa ilizi, maana umemkubali Mungu na umemkubali shetani. Kwa Farao akanufaika miaka 400. Sasa wakati ulipofika Israeli wakalia. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 24 25 wakalia. Bwana akalikumbuka lango. Ndipo akamwambia Musa, nenda kwa Farao, nenda kwenye lango kaliambie Israeli ni mwanangu, ni mzaliwa wangu wa kwanza, umwache haondoke. Farao akakataa. Kwa wana wa Mungu, nataka niwafundishe nini ninapohitimisha leo. Bwana akawaambia wana wa Israeli, nitafanya hukumu, maana yake nitapigana kwa niaba yenu. Na jioni ya leo Mungu akupiganie langoni kwako. Bwana akaenda kwenye lango lililowaingiza kwenye utumwa, linaitwa Farao. Farao aliwanunua, Misri iliwanunua, walilima mashamba kwa ajili ya Misri, walifuga kwa ajili ya Waisraeli, walichimba dhahabu kwa ajili ya Misri. Kila walichokifanya kilikuwa cha Wamisri, hakikuwa cha wana wa Israeli. Kwa miaka 400 hawakumiliki chochote. Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 13 wakawalisha chakula. Kwa ulimwengu wa roho ni maisha halisi. Ulimwengu wa roho ni mfumo halisi. Wakawafunga kwenye chakula, wakafunga maisha yao, wakafunga uchumi wao, wakafunga hatima yao, wakawekea chakula. Hizi wakaenda Misri kufuata chakula, wakawa watumwa. Wanatoka utumwani kwa chakula cha Pasaka, wanafika Moabu wanawekewa tena chakula. Biblia inasema wakafa watu 24,000. Wale wote waliotoka nchi ya Misri hawakuingia Kanani isipokuwa Yoshua na Kalebu mwana wa Yefune. Uchumi ukawazuia. Tunapoongelea lango, maana yake nini? Mtangulizi. Bwana anataka ujitambue wewe ni nani. Kila aliyeamini katika Kristo Yesu, Mungu amekufanya kuwa lango. Ukristo ni lango. Kwa Bwana amekuweka uwe mtangulizi. Na kama unataka kulifungua lango, unawajibika kulifungua lango. Mungu alipotaka kulifungua lango la mwanadamu, alimtuma Yesu. Yohana 3:16. Lakini hili mwanadamu hajifungulie lango la mbinguni, ilibidi mwanadamu afungue lango. Kitendo cha Yuda kumuuza Yesu ni cha kiroho. Adamu alijiuza nafsi yake. Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Yesu ameuzwa na ndugu zake. Ili kwa damu yake Yesu atununue tena tuliojiuza ndani ya Yuda, ndani ya Adamu. Maana yake msalaba wa Yesu Kristo unaongelea habari ya uchumi pia. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Alifanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Aliuzwa ili sisi tununuliwe. Lango letu ili liwe na thamani mbele za Mungu linadai sadaka. Lango la mzaliwa wa kwanza lazima liwekewe sadaka. Yesu ni sadaka iliyowekwa langoni ili wale waaminio katika yeye waupokee mfumo wa ufalme wa mbinguni kupitia sadaka. Zaburi ya 50 anasema, nitieni wacha Mungu wangu waje wafanye agano nami kwa dhabihu. Kwa kama unataka kulirejesha lango, haki yako ya mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho, lazima upeleke sadaka. Na hiyo sadaka inaitwa sadaka ya lango la mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema naye alituokoa toka nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo nchi ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, vya usultani na mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, kwa ajili yake. Naye amekuweko kabla ya vitu vyote kuwako, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naomba usome Biblia, Wakolosai 1:13. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa Yesu ni mtangulizi, maana yake ni lango la mzaliwa wa kwanza. Lakini hoja, tunawezaje kulipata lango? Ukishamwamini Yesu lazima uishi kwa imani. Nimesema Ukristo ni mfumo wa lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa wewe Mkristo hauwezi kwenda bila kichwa. Kwa Yesu ni sadaka.
Yohana 3:16, Yesu ni sadaka, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Kinachotolewa ni sadaka. Yohana anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu yule. Yesu ni mwana-kondoo. Kwa ukombozi wetu upo ndani ya sadaka iliyotolewa msalabani. Kwa Yesu hakwenda msalabani kama mfanya maonyesho, amekwenda kuwa sadaka. Wakati anauawa, Wayahudi wanasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Maana yake wanajipatanisha nafsi zao na vizazi vyao kwenye lango la ufalme wa Mungu. Damu yake huyu anayeuawa iwe juu yetu. Yesu anasema mimi ndimi sadaka. Ametolewa hawe sadaka. Na wewe ukitaka hii kufanyika lango, na wewe ingia ndani ya sadaka uwe sadaka. Kwa wakati Yesu anasulubiwa tulikuwa ndani yake. Wakati Yesu anakufa tukafa naye. Wakati Yesu anafuka tukafuka naye. Na ameketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu, tumeketi pamoja naye. Kwa hiyo Mkristo hana maisha nje ya Kristo. Kwa Ukristo ni mfumo. Tumekufa na Yesu kimfumo, tukazikwa na Yesu kimfumo, tukafuka na Yesu kimfumo, tumeketi naye kimfumo. Sasa huu mfumo haupati kwa sababu unasali kanisa fulani. No, unaupata kwa sababu umejiungamanisha nao. Nitafutieni wacha Mungu wangu waje wafanye agano nami. Kufanya agano ni kupatana kwa zabihu. Maana yake unapoleta sadaka yako unajipatanisha naye ili ufe naye, ili uzikwe naye, ili ufufuke naye, ili uketi naye. Zaburi 118 mstari wa 27 anasema Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni zabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Zaburi 118:27, funga sadaka ya mzaliwa wa kwanza pembeni mwa madhabahu. Unapobeba sadaka, lazima sadaka yako iwe na anwani. Ni ya nini? Bwana anasema Israeli ni mwanangu. Kwa Israeli ni mfumo, sio mtu. Lakini Bwana anasema mfumo huu hauwezi kutoka mpaka watoe sadaka kwenye lango. Kama wewe unataka kutoka kwenye marango yaliyokushikilia kimfumo, sadaka ikitangulia mbele za Bwana, kitakachotangulia kitabarikiwa. Sadaka ikitangulia mbele ya shetani, kitakachofuata kitakuwa laana. Mtangulizi ni nani? Unaweza ukawa wewe au nikawa mimi. Kwa nafasi yako ya kichungaji, kwa nafasi yako ya ukuhani, unawatanguliza kina nani? Maamuzi ya nani akae wapi na awe nani yapo kwenye kinywa chako. Wewe utakachokifungua kinafunguliwa na utakachokifunga kinafunga. Lakini kufunga ni tendo la haki na kufungua ni tendo la haki. Kwa sadaka ilidaiwa kwa sababu waliingia kwa sadaka, wanatoka kwa sadaka. Hakuna kabila ambalo halijatoa sadaka kwa miungu. Hakuna ukoo ambao kutoa sadaka kwa miungu, na hakuna familia ambayo haikutoa sadaka kwa miungu. Ezekiel 22:30 anasema, nami natafuta mtu miongoni mwao atakayesimama tena akamwambia Mungu, nalisimamisha lango la familia, naleta sadaka yangu naifunga pembeni mwa madhabahu. Apandacho mtu kwa kama unajua mwanangu huyu amebeba. Kumbuka Mariam. Mariam anasema pembe yangu imetukuka. Kuanzia leo mataifa yote duniani wataniita heri kwa sababu ya huyu naye mzaa. Kwa Mariam hakubeba muuza nyanya. Kwa Mariam analisemea lango lake, anasema pembe yangu imetukuka, kuanzia leo wataniita heri Wataniita mama mataifa kwa sababu nimezaa taifa. Uliyemzaa ni nani? Kwenye Biblia sadaka ya wafalme ni ng'ombe, sio kuku. Mambo ya Walawi 16, mfalme alitoa sadaka ya ng'ombe. Twende Walawi 16 mstari wa 10. Na Haruni atamsogeza ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake, na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi ya mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake, naye atamchinja yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenye Biblia sadaka ya kikuhani na sadaka ya kifalme alikuwa ni ng'ombe. Sadaka ya mtu wa kawaida alikuwa ni mbuzi. Kwa kisoma Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi wa 12, sisi ni wafalme na makuhani. Mfumo wetu ni mfumo wa kifalme, mfumo wetu ni mfumo wa kikuhani. Kwa sadaka za namna hii hutolewa kwa thamani. Ukitoa sadaka za bora liende, haziwezi kusaidia kwenye maeneo kama haya. Wakristo wengi wanatoa sadaka za bora liende. Hapana, usitoe, usifanye hivyo. Toa sadaka inayouma, kwa sababu unachokiwekeza ni cha thamani. Usitoe sadaka ya bora liende. Yesu ni wa thamani kwa sababu wewe ni wa thamani. Hakuna sadaka kubwa kama damu ya Yesu. Kitendo kilichofanyika msalabani ni kitendo cha thamani kwa sababu anayeokolewa ni wa thamani. Mama, baba, jithamanishe uwe wa thamani. Ukikataa kuwa wa thamani, hakuna atakayekufanya uwe wa thamani mpaka utakapotambua wewe ni wa thamani. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Kwa ngazi yetu sisi ni ngazi ya kifalme. Unapotembea, tembea kama mfalme. Unapopanga, panga kama mfalme. Unapojenga, jenga kama mfalme. Unapofuga, fuga kama mfalme. Usijenge banda, jenga kasri. Bwana anasema utajenga nyumba nzuri, hajasema utajenga banda. Wache wanaojenga mabanda wajenge, we jenga nyumba nzuri, hata kama ni ya chumba kimoja nzuri. Kwa imani ni maisha. Imani ni mchakato. Imani ni process. Lazima uishi maisha ya imani. Shetani ambacho hataki ukijue, hataki uishi kwa imani. Narudia, shetani hataki uishi kwa imani, hataki uabudu kwa imani, hataki utembee kwa imani, anataka uone unaburuza miguu tu. Thamani yako iko langoni mwako. Uliyezaa ni nani? Wewe ni nani? Umemzaa nani? Hawe nani? Mtolee sadaka ya nani? Kwa Daudi anasema siwezi kutoa sadaka langoni isiyokuwa na thamani. Kile unachokithamanisha ndio thamani yako. Kwa wewe Mkristo usifanye masiara. Thamani yako ipo kwenye damu ya mtu. Ndio maana damu za mbuzi, damu za kuku, damu za njiwa hazikutosha kutusafisha. Ikabidi damu ya Yesu imwagike binadamu ili amuokoe binadamu. Kwa maisha ya mwanadamu yametanguliwa na damu ya mwanadamu aitwaye Yesu. Waebrania 12:24, damu ya Yesu ya kunyunyiza inanena mema. Ipeleke kwenye mlango. Unapoweka sadaka, unapoweka dhabihu, unaweka damu. Ile damu ni identification, ndiye inayokutofautisha na watu wa kabila lako, ndiye inayokutofautisha na watu wa ukoo wako, kwa sababu kuna damu itanena. Zaburi 118:27. Nani unataka tumfunge kwenye madhabahu akae kwenye madhabahu ya Bwana? Nani unataka akae madhabahuni pa Bwana? Kuna watu wamefungiwa baa, kuna watu wamefungiwa kwenye madanguro, kuna watu wamefungiwa mitaani. Wewe wa kwako wafungie kwenye madhabahu ya Bwana. Watakaa nyumbani mwa Bwana, wataona wema wa Bwana, wataziona fadhili za Bwana. Waende waendako, watarudi kwa Bwana. Kama madhabahu za vijiji zinawarudisha walio wake, na madhabahu ya Bwana inawakusanya walio wake. Walioko madhabahuni watakusanyika madhabahuni. Inawezekana leo hatuwaoni, kesho tutawaona, kwa sababu sadaka zao zilipo ndipo na wao watakuwepo.
Kilio chetu, maombi yetu, sala zetu, dua zetu tuziweke ndani ya sadaka, tuwafunge tunaowafunga madhabahuni pa Bwana. Wakafanye biashara, tokea madhabahuni. Wakaende kwenye ndoa, tokea madhabahuni. Wakaende kufuga, tokea madhabahuni. Wakienda shuleni, watokee madhabahuni. Wakajenga nyumba, tokea madhabahuni. Madhabahu ndiyo mfumo. Simwache mtoto wako anatawaliwa na mila na desturi. Nani unataka akae madhabahuni? Mungu ameniambia juzi, naomba kawaambie kuna mtu lazima afungwe kamba. Kama kuna watu wamefungwa jela, hawa wafunge kamba kwenye madhabahu, kwenye madhabahu. Tunapoomba mwana anaombewa, tunapoomba mtoto wako anaombewa, tunapoomba maisha yao yapo kanisani. Muweke hapa, we nenda. Nenda. Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Mwanao jana karara wapi unajua? Shika moyo. Mwambie moyo wangu tulia kwa Bwana. Bwana akiwa ndiye mlezi na mlinzi wa watoto wetu. Hata tukifa tunaacha watoto. Fungeni watoto wenu kupitia dhabihu kwenye madhabahu, wapige kamba. Utakalo lifunga litafungwa. Kuna vifungo vya aina mbili. Paulo anasema mimi Paulo mfungwa wa Kristo, sio mfungwa wa magonjwa. Unafanya boldness. Kasome Mwanzo 8. Bwana akamwambia wanyama walio safi watakuwa mbegu kwenye maisha yako, maana yake limbuko. Saa kabla hajalima, kabla hajafuga, alichukua katika wanyama walio safi akatoa sadaka. Kasome Mwanzo sura ya 4, Kaini na Habili, utofauti wao ulikuwa kwenye sadaka. Mmoja akazoazoa, mwingine kachukua wanyama tena wazaliwa wa kwanza, malimbuko, akatoa sadaka. Maana yake alichagua, aliselect sadaka za namna hii lazima uchague. Mwanao wa kwanza unataka awe nani? Mfunge. Mwanao wa pili awe nani? Mfunge. Mwanao wa tatu awe nani? Mfunge. Ndio maana unaona kitabu cha Mwanzo 49, mzee Yakobo anataja watoto wake mmoja baada ya mwingine, hakuwatia kwenye kiroba kimoja. Naongea na mtu wa Mungu. Una watoto wangapi? Wako wapi? Wanafanya nini? Unataka wawe akina nani? Watie kwenye mfumo. Usipowasajili wanao, watasajiliwa na shetani. Watoto wako wako wapi? Umewapitisha kwenye lango lipi? Nenda. Kumbukumbu la Torati 33. Musa anafungua lango la taifa la Israeli. Anasema Rubeni na asife. Maana yake Rubeni alitakiwa kufa kwa makosa aliyofanya. Musa akasema Rubeni na asife. Nami nasema mzaliwa wako wa kwanza na asife. Ndoa yake isife. Biashara yake isife. Kazi yake isife. Elimu yake isife. Rubeni na asife. Kumbukumbu ya Torati 33 mstari wa kwanza nitakusomea kwanza na wa sita. Hii ndiyo baraka Musa huyo mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Rubeni na aishi, Rubeni na aishi asife. Kwa baraka ya kwanza aliyoiweka langoni ni baraka ya uhai. Na wewe baba na wewe mama, nasema uishi usife. Kama Musa anasema Rubeni asife, maana yake kuna watu walitaka Rubeni afe. Kuna watu wanataka ndoa yako ife, wanataka maisha yako yafe, wanataka utumishi wako ufe. Leo natangaza wewe hautakufa, bali utaishi, kwa sababu Mungu anataka uishi. Kama unataka mwana aishi, ba muache. Kama unataka mwana aishi kwenye madanguro, we muache huko huko, we muache tu, endelea kupiga makelele. Kama unataka mwanao aishi kwenye magereza, we muache tu, aendelee kumkamata. But kile unachotaka kukipitisha langoni kitapita tu. Fungua lango. Ndugu yangu, hakuna kitu kinachouma kama mtoto. Labda wa kwako wewe hakuumi. Sisi umri tuliofika wengine hatuna maisha ya kwetu, tuna maisha ya watoto. Kwa mimi kazi yangu naofanya, nawaza wanangu watakuwaje, watakuwaje, watoto wao watakuwaje. Mimi tayari wanangu ninao, nawaona. Mwanangu hana mtoto, manaka hajamuona, lakini nachora michoro. Si ndio? Nawaza Kevin mwanangu, Grace mwanangu, Tunu mwanangu, Kezia mwanangu, nawachorea michoro.
Yaani mimi ndani na ramani yao. Si kwamba siwaoni, nawaona. Yaani nawaza Kevin atakuwa hivi, nimsaidie aende hivi. Grace nimsaidie aende hivi. Tunu nimsaidie aende hivi. Kezia nimsaidie aende hivi. Najaribu kuona na maisha yao ya mbele yatakuwaje, na yaombea, na yatamkia, na yatolea sadaka, na yasemea, japo wao wanajua mimi baba tu. Lakini baba rango, baba rango, mama rango, baba rango, mama rango, baba fanyika rango. Nafikiri tumeelewana Kiswahili. Lakini ninachotaka nikiseme ambacho nimekuwa nikiomba wiki hii, nimemwambia Mungu nataka unisaidie. Akaniambia kafunge, kawafunge wanangu pembeni mwa madhabahu. Hawataondoka pale, watabarikiwa tokea madhabahuni, watainuliwa tokea madhabahuni, watakapokwenda wataambiwa hawa wana mikataba. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Nasimama kinyume na kila mifumo kwenye malango ya mzaliwa wa kwanza. Waliweka zuio kwenye lango. Wewe lango la mzaliwa wa kwanza wa familia, wa kabila, wa ukoo, leo nalifungua kwa jina la Yesu. Kila agano na kila sadaka za kafara walizoziweka kwenye mlango ili nisipite, leo wewe lango la mzaliwa wa kwanza, leo nalifungua. Naita haki kwa damu ya Yesu, nikadhibitike ndani ya haki, nikawe mbali na kuonewa. Ee Yesu, Ee Yesu, kwa damu yako ya kunyunyiza na iachilia kwenye lango, lango, lango la familia, lango la ukoo, la kanisa tuliolipoteza, leo tunalifungua.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store.
Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.